Naenda kwa mtoto wa pili akiwa na mama yetu nesi pale.
Akizindua chanjo hiyo katika kituo cha afya cha Njombe mjini, Waziri Kindamba amewataka wazazi kujitokeza kwa wingi kuwaleta watoto kupata chanjo na kuchukua tahadhari katika ugonjwa huo, ambapo kampeni hiyo itafanyika kwa siku 4 kuanzia Mei 18 hadi Mei 22.
La chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza. Leo tarehe 18 tunazindua awamu hii ya kampeni ya utoaji wa chanjo ya matone ya polio kwa watoto wote chini ya miaka 5 kama nilivyosema. Lengo la kampeni ni kuongeza kinga mwili kwa watoto wetu chini ya miaka 5 na hivyo kuzuia kuenea kwa maambukizi ya kirusi cha polio kilichoripotiwa katika nchi ya jirani ya Malawi. Kampeni hii itafanyika kwa siku 4 kuanzia leo tarehe 18 mpaka tarehe 21. Tunazindua leo Jumatano na zoezi hili litakwenda kukamilika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mtakapoona wataalamu wanapita kwenye majumba yenu, wanapita kwenye mitaa, msishangae, ni zoezi hilo la chanjo. Lakini pia nimewaambia wenzangu kutoka idara ya afya pale hospitali, amini hapo ofisi ya mkuu wa mkoa,
Aidha, Kindamba amewatoa hofu wale wenye mtazamo hasi juu ya chanjo hiyo.
chanjo hii ni bure. Na naomba nitoe rai kwa wananchi kuepuka taarifa zozote za upotoshaji kuhusiana na huduma zote za chanjo. Katika mambo haya mazuri tunapofanya, na watu wabaya pia wanakuwepo vile vile. Wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge huwa wanajitumbukiza, na mijusi pia wanakuja. Kwa hiyo katika jambo hili, japo ni jambo zuri, wako watu wanapotosha, wanatoa taarifa zisizo za kweli. Naomba nitoe onyo dhidi ya watu wote ambao wanatoa taarifa za upotoshaji zenye kusababisha taharuki na kutoa uogofya kwa wananchi. Tutachukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu.
Katika uzinduzi huo, kaimu mganga mkuu mkoa wa Njombe Mayanja Mponeja amezungumza juu ya serikali ilivyojipanga kuhakikisha inazuia ugonjwa huo.
2 kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa utoaji wa matone ya chanjo ya polio, chanjo ambazo zinalenga kuwalinda watoto chini ya miaka 5 dhidi ya ugonjwa wa kupooza kwa ghafla unaosababishwa na virusi vya polio. Tumefarijika kuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri Kindamba, ambaye ndio ameturasimishia uzinduzi huu, na yeye binafsi kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa kutoa huduma ya chanjo ameweza kuwapatia watoto takriban 5, na mwitikio wa wananjombe kwa kweli ni mkubwa. Umeona nyuma yangu unaweza ukapata sura halisi ya kujitokeza kwa wananjombe. Na baada ya tukio hili, hao waliopo hapa tutahakikisha wote wanapata huduma hii. Tupo hapa na timu za watoa huduma na tuondoke hapa mpaka mtu wa mwisho anapata matone. Na mikakati tuliyoiweka ni kuenda nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji.
Nao wazazi mbalimbali wakiwemo kina baba wakawa na haya ya kuzungumza baada ya uzinduzi wa chanjo hiyo.
Parachichi tamu jamani, parachichi tamu, ukila kwa makande, ukila kwa ugali, tamu tamu, ukila kwa chapati.
Mojawapo ambacho kitu kimenivutia sana nikaweza kufika mahali hapa, kwa sababu najua tunapoanza mahusiano, si ndio, huwa hatuoni kama hatuoni haya.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Sasa ni kitu gani ambacho kitatufanya sisi tuweze kuwapokea wenzetu kwa majukumu kama haya?
Asante sana, na shughuli yetu imeishia hapa. Shukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa.
Umeona? Kwa hiyo ni jambo la kawaida na si la kutisha.
Shukrani za pekee ziende kwako na wote ulioambatana nao.
Kwa hiyo na si hata wenzangu, wanaume wenzangu wasione haya sauti kidogo.
Yes. Sasa.
Kwa majina naitwa Admin Kaili Kaberege. Nimehamasika kuja kumleta mwanangu apate chanjo kwa sababu ya kinga. Asubuhi nilikuwa nasikiliza redio, nikawa nasikiza kuna bwana mmoja amepata madhara, anauguliwa sana kwa sababu ya yaani anaugua. Sasa ile kitu ambayo tukiangalia sababu ilikuwa kutokuhudhuria vitu kama hivi. Kwa hiyo nikahamasika moja kwa moja nikamwambia mwanangu tulete apate chanjo.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, jina langu ni Madiorias Mgimba.
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Lita moja.